Wikendi.
Oh, nafurahia utamaduni, Magomamoto tucheze kikwetu, nafurahia utamaduni, Magomamoto tugeza wikendi.
Furahia utamaduni, Magomamoto tucheza kikwetu, nafurahia utamaduni, Magomamoto tucheza wikendi.
Nafurahia utamaduni, Magoma Moto tucheze kikwetu, nafurahia utamaduni, Magoma Moto tugeza wikendi.
Habari, naitwa Epimack Lwanda almaarufu Mizambwa Midauli Midavudavu. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Magomamoto, kikundi cha sanaa za maonesho kutoka Bagamoyo. Magomamoto tunafanya sanaa za ngoma za asili kutoka makabila mbalimbali ya ndani ya nchi yetu, lakini kiujumla tunafanya sanaa za maonesho na ufundi kwa maana ya maigizo, mashairi, ufinyanzi na ubunifu mwingine wa sanaa za mikono. Kimsingi mila na desturi zetu ni maisha, kwa sababu ndio zinatengeneza utamaduni wetu. Kwa hivyo maisha tunayoishi kila siku ndiyo yanatengeneza mlolongo wa kuishi kwetu. Kwa hiyo maonesho yetu ya jukwani kwa namna moja au nyingine ya lazima yatawagusa watu, kwa sababu tunafanya sanaa kwa maendeleo ya jamii katika kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na mambo ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na kadhalika. Kila ngoma ina mavazi yake maalum kulingana na utaratibu wa kabila husika. Kabila moja linaweza likawa lina ngoma zaidi ya 4 mpaka 5. Na kwa sababu ya maudhui yaliyopo, kwa sababu tuna aina mbalimbali za ngoma. Kuna ngoma za matambiko, kuna ngoma za sherehe, kuna ngoma za ukaribisho, kuna ngoma tu za kufurahia, lakini kuna ngoma za kazi, kuna ngoma za jando na unyago. Kila ngoma ina vazi lake, na haya mavazi ni muhimu sana katika kuwasilisha ujumbe mahususi uliokusudiwa. Ukiwa unatambika utavaa kama kuhani, kama mtabibu, labda unataka kwenda kumtibu mgonjwa. Ukiwa unafanya ngoma ya jando utavaa kama ngariba, utavaa kama nyakanga. Ukiwa unafanya ngoma ya ukaribisho utavaa katika vazi pia tofauti. Kwa hiyo kila ngoma ina vazi lake maalum kulingana na mada husika ambayo inakwenda kuwasilishwa.
Muno muno mwana muno muno
Ae, ae, ae,
ae
ae, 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 ae.
Ni mimi kuzaliwa katika utamaduni huu tu, hamna kitu kingine. Kwa sababu utamaduni nimeukuta, nimejikuta niko hapa, nafurahia, naisikia fahari kwa sababu utamaduni wangu au utamaduni wetu kwa ujumla ni wa pekee popote kwingine utakapokwenda. Kwa hiyo najivunia, nasikia fahari ninapokuwa jukwani. Kwa mara ya kwanza tulifanya onesho kwenye tamasha mwaka 2020. Kutoka pale tukafunguliwa milango kufanya kazi ndani na nje ya nchi. Tumeweza kuonekana, tumeaminika, watu wametujua, tumefanya kazi Afrika Kusini, Dubai, Marekani, Ujerumani, kote huko kupitia tamasha hili la Bagamoyo. Lakini pia limetujenga kwa sababu hapa sisi ni nyumbani, tumesoma hapa, tumekuwa tukijifunza vitu vingi kutoka hapa. Kwa hiyo tumepata maarifa mengi, tumepata uzoefu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi katika maeneo mengine. Kwa hiyo kwanza tumejitangaza, watu wametutambua na imetupa fursa kubwa sana mpaka hapo tulipofikia. Utamaduni ni ulinzi, utamaduni ni alama, utamaduni ni sawasawa na mabawa kwa ndege. Kama ndege hana mabawa hawezi kuruka, na hakuna ndege anayeweza kuruka kupitia mabawa ya ndege mwingine. Kwa hiyo ni muhimu kuwarithisha watoto wetu utamaduni wetu, kwa sababu utamaduni ni nguvu. Utamaduni wetu ndio unaotufanya sisi tuweze kumudu mazingira yetu. Hatuwezi kuishi kwa falsafa za Kimarekani au za Ujerumani katika maisha tunayoishi hapa Tanzania. Kwa hiyo ili tuweze kuishi vizuri hapa lazima tujue tamaduni zetu, tujue vizuri mila na desturi zetu. Hivyo ndio tutakavyoweza kuishi, kwa sababu kwenye utamaduni huu hasa ngoma za asili kuna ngoma za kazi, bugobogobo, kuna ngoma za kishujaa, lipango. Watu wanafundishwa namna gani ya kufanya kazi, namna gani ya kuwa mashujaa. Kwenye jando na unyago watu wanafundishwa mwanamke anawezaje kuwa mke, anawezaje kuwa mama, mwanaume anawezaje kuwa mume, anawezaje kuwa baba. Kwa hiyo utamaduni ni kitu muhimu sana katika maisha yetu.